Kamati ya Seneti leo imemhoji meneja wa operesheni wa kampuni ya nafaka ya Briema kwenye kikao kilichoandaliwa kwa njia ya mtandao. Maseneta wakiwemo Abdullahi Ali wa Wajir, Fred Outa wa Kisumu na seneta mteule Beth Mugo walibaini kuwa kampuni ya nafaka ilipewa kandarasi kwa mara ya kwanza kuuzia KEMSA vifaa kinga vya jumla ya shilingi milioni 167. Briema iliandika barua kuonyesha nia ya kuuzia KEMSA vifaa vya kukabiliana na COVID-19 mnamo tarehe 21 Aprili na kupokea kibali kutoka KEMSA wiki moja baadaye mnamo tarehe 28. Kwenye kandarasi hiyo, Briema ilipewa kipaumbele ya kuuzia KEMSA maski 200,000 aina ya KN95, kila mmoja ikigharimu shilingi 700, jumla ikiwa shilingi milioni 140. Maski za upasuaji 6,000 pakiti moja ikigharimu shilingi 4,500, jumla ikiwa shilingi milioni 27. Jumla ya fedha Briema ililipwa mnamo tarehe 17 Julai mwaka huu ni shilingi milioni 167. Kamati mbalimbali kwenye seneti na bunge zimebaini kuwa kampuni kadhaa zilipewa kandarasi na KEMSA kwa njia ya hila. Alhamisi hii mkurugenzi wa kampuni ya La Miguel James Njuguna alielezea kamati ya uwekezaji wa umma kuwa hakufahamu kuwa KEMSA inatoa kandarasi, ila alipata kandarasi ya shilingi milioni 180 kwa nasibu akipita tu.
You only told them that you are able, you are willing, you have the capacity, and thereafter they have decided to give you the contract, right?
Yes, but we had done some research.
All right.
Mkurugenzi wa kampuni ya Kilig Ivy Mineo alikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati hiyo bungeni jinsi kampuni iliyosajiliwa chini ya mwaka mmoja na kupewa kandarasi ya shilingi bilioni 4. Kwa mujibu wa mkaguzi wa hesabu za serikali, kampuni nyingi zilipewa kandarasi na KEMSA kinyume na sheria za ununuzi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.